Sijaona ushahidi wa kimaandishi ama wa miamala ambayo vijana wamelipwa kwa ajili ya kuharibu nchi yao.
Hata nisipopata kazi mahali, lakini ipo namna ya mimi kujikwamua.
Kijamii, tuache teknolojia ifanye kazi yake. Lakini swala la kuweza kuzimia mitandao inakuwa haipendezi watu.
Kwa ndani ya Wizara ya Vijana wawepo viongozi vijana ambayo wao nao wanafeel kile kitu ambacho wanapitia vijana wenzao, na hiyo ndio itaweza ikawa njia sahihi kidogo ya kutatua matatizo ambayo wanapitia.
Yaani kwa mfano umemsikiliza mwanaharakati fulani amesema Tanzania hakuna uhuru wa kikatiba, labda katiba yetu ni mbovu. Wewe kijana, bila shaka usiishie tu kumsikiliza yeye.
Nyuma yangu ni geti ama lango kuu la kuingilia Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maeneo ya Mikocheni B hapa hapa jijini Dar es Salaam. Naweza ukashangaa kwamba nimekuja kufanya nini hapa, lakini nikwambie hii ni Cawabe Media, sauti ya jamii, na leo nimekuja kuzungumza hapa na vijana tukiangazia namna ambavyo maisha halisi na hali halisi za vijana zilivyo, matarajio yao kwenye Wizara ya Vijana ambayo imeanzishwa hivi karibuni, wana matarajio gani? Kwa nini nimeamua kuja hapa? Ni kwa sababu hapa kuna wanazuoni, kuna vijana wasomi ambao wao wataenda kutupa sasa tathmini yao, vipi wanaonaje, namna gani ambavyo serikali yao kupitia Wizara ya Vijana itakwenda kuwahudumia. Fuatana na mimi, naitwa Salumu Amani, utakuwa na mimi hapa mwanzo mpaka mwisho wa Cawabe Media, sauti ya jamii. Na kukumbusha tu kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter kwa jina Cawabe Media, lakini pia subscribe channel yetu ya YouTube Cawabe Media. Twende ndani sasa tukaonane na vijana wenyewe, alafu tutakwenda kuwasikiliza wana lipi la kuzungumza katika hilo ambalo nimekuletea leo. Twende. Nilikwambia nitakuwa kwenye Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ambavyo nilikutambulisha hapo awali, na nimefika kwenye moja ya kimbweta, nimekutana na baadhi ya wanafunzi wanaosoma katika shule kuu hii ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Watajitambulisha wakati tunaendelea kuijadili mada yetu. Mada kuu leo, kama nilivyokuambia hapo awali, kwamba tunaangazia hali halisi na maisha ya vijana pamoja na namna ambavyo wizara mpya ya vijana itaweza kuwafikia vijana wenyewe. Na hawa ndio vijana ambao mimi nimekutana nao. Tukwenda kuzungumza mawili matatu hapa. Nikukumbushe tu kwamba uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok, Twitter, X kwa sasa hivi, lakini pia usiache Facebook kwa jina la Cawabe Media. La kwangu jina ni Salumu Amani. Niko hapa na wewe mpaka tamati. Tutazungumza mawili matatu hapa, ndugu zangu, vijana wenzangu, tukipitia hayo tuliokuwa tumeyazungumza. Kwanza kabisa nitaanzia upande wangu wa kuume. Waswahili wanasema hivyo, ama upande wa kulia. Tunaona vijana ni kama hivi sasa wamelichachua taifa, naweza nikasema hivyo, kutokana na yale ambayo yalikuwa yametokea siku kadhaa zilizoweza kupita, na hivi sasa ndio ambao wanaimbwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hata pasipokuwa nje ya huko ya mitandao ya kijamii, vijana wanazungumzwa sana kutokana pia na takwimu za serikali. Kama vijana, kwanza tuanzie hapo, sababu za kuimbwa haswa vijana hawa kwa hivi sasa ni nini? Utajitambulisha alafu tutaendelea.
Bana, shukrani sana. Kwa jina naitwa Yahya Lisu. Nikianza na swali lako mama, kwamba kwa nini vijana hawa wanaimbwa sana. Kwanza lazima tutambue ukweli kwamba Tanzania kwa idadi ya watu vijana ni zaidi ya 60% kwa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022. Kwa hiyo unaweza ukagundua kwamba ni idadi kubwa ya watu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vijana, ambao ukiangalia kwa asilimia kubwa watu wengi wamezaliwa baada ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama Tanganyika, wengi wao wakiita Tanzania bara. Kwa hiyo ni kundi kubwa la watu ambao wapo, lakini pia demand zao pia ni kubwa. Na ukiangalia sababu kubwa ya kuimbwa kwao ni kutokana na matukio ambayo yametokea, tukianza na tukio la siku na baada ya uchaguzi kwa maana ya Oktoba 29, matukio mazima yaliyotokea pale. Lakini pia vuguvugu ambalo liliendelea baina ya vijana wa Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania kuelekea siku ambayo huwa ni mfanano na siku ambayo Tanzania bara ilipata uhuru kwa maana Disemba 9, 2025, ambapo kulikuwa kuna vuguvugu kubwa kwamba vijana wanataka kuandamana na kudai haki zao na kudai vitu ambavyo wao kama vijana wanaviona haviko sawa. Hicho ndo kitu ambacho kinasababisha vijana hawa wawe kwenye midomo ya watu, kinasababisha vijana hawa wazungumzwe sana. Lakini pia inaweza ukaangalia pia ni kitu gani hasa hawa vijana walikuwa wakikitaka, nikiwemo na mimi pia ni kijana, kwa sababu kuna kauli moja inasema sijinafsishi nafsi yangu kwamba yaliyokuwa yanafanyika mimi sihusiki, ni lazima niwepo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni miongoni mwa kundi kubwa la vijana ambao wanapatikana katika serikali, wanapatikana katika taifa. Kwa hiyo hatuwezi tukatenga baadhi ya watu kwamba hawa hawahusiki, kana kwamba labda hakuonekana kwenye vitu ambavyo vinakupatia ushahidi wa moja kwa moja. Ni lazima wao wamehusika kwa sababu wapo kwenye eji, lakini pia wanakumbana na mazingira ya kile kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mwisho wa siku, kitu cha msingi ambacho mimi binafsi nimejaribu kuviangalia na kuona vijana wanakitaka ama wanakidemand kifanyike. Kwanza kabisa wamekuwa wakidai kwamba ugumu wa maisha ambayo inapelekewa na ukosefu wa ajira baina ya vijana wenyewe, lakini pia wengi wao wakihoji mifumo mizima ya uongozi, lakini pia kwenye swala zima la katiba kwamba ni ipi nafasi ya vijana sasa katika kuhakikisha wanaendelea kudumisha mfumo wa vyama vingi, kuendelea kudumisha mfumo wa demokrasia ndani ya taifa lao. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vijana wana demands, na ukiangalia taifa la Tanzania lina vyuo vingi sana, na kila mwaka vijana wanamaliza masomo yao wakiwa wana demands ya kufanyeje, ya kuajiriwa, lakini kwa namba kubwa wamekuwa hawaipati hiyo nafasi ya kuajiriwa. Hii ni kutokana na labda serikali zilizopita, kwa maana hapa hatuwezi tukaanza tu kwanza kuiangalia serikali ya awamu ya sita, serikali ya awamu ya tano. Tunaanza na serikali zilizopita kuanzia awamu ya kwanza. Hawakutengeneza mazingira ambayo let's say vijana waliozaliwa kuanzia mwaka 1990 hadi 2000 kufikia mwaka fulani wawe wameajiriwa. Hawakutengeneza hayo mazingira, isipokuwa wao waliendelea kutoa elimu ambayo iliendelea kuandaa hawa vijana wao watakapomaliza masomo yao ya vyuo vikuu wategemea ajira kutoka let's say kwa serikali, let's say kwa sekta binafsi. Kwa hiyo shida ilianzia kuanzia kwa serikali zote, labda awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu hadi inaendelea sasa hivi. Sasa hivi vuguvugu la vijana linataka kudemand sasa ni kwa namna gani sasa wanaweza wakatengeneza mazingira rafiki hata kwa vijana watakaozaliwa let's say kuanzia 2025 hadi 2000 let's say na 40, itakapofika labda miaka 2060 ama 80 wawe walau wamepunguza ili gap la ajira ambalo linaonekana kwa vijana wengi.
Sasa umezungumza hapo kuhusiana na changamoto kadhaa. Hebu nimpatie maiki dada yangu hapo tuendelee kuzungumza. Kabla utakapokuwa ukijibu utajitambulisha. Nataka tufahamu kwa uchache kidogo changamoto ambazo wanazipitia vijana ambazo unadhani kwa namna moja ama nyingine kama wizara ya vijana ambayo imeundwa hivi sasa inatakiwa moja kwa moja bila kupepesa macho ianze nazo. Ni changamoto zipi haswa ambazo unadhani zinawakumba vijana inatakiwa kuanza?
Mimi kwa majina naitwa Farhia Mzee Ali. Kwanza kabla sijajibu changamoto moja kwa moja, kama tunavyojua vijana ndio nguvu kazi ya ili taifa. Vijana ndio wafanyakazi wenyewe. Japokuwa kuna watu wazima ambao tayari wako kwenye nafasi mbalimbali, lakini vijana ndo wanategemewa, na asilimia kubwa vijana ndo bado damu changa na ndo bado wanahitajika zaidi kwenye kudumisha uchumi wa nchi. Sasa kinachotakiwa kufanyika kabisa ili kwanza kuhakikishia vijana kwamba hata kama bila kuajiriwa au vipi, kuna misingi ambayo imewekwa. Kijana atakapomaliza shule au atakapofikia umri fulani, kijana anajua kabisa ninapotoka kwenye mazingira ya nyumbani naingia kwenye mazingira haya ya kujitegemea. Wizara kama wizara inatakiwa iweke namna ambayo vijana wenyewe wanatakiwa wawe wanajitambua. Hata nisipopata kazi mahali, lakini ipo namna ya mimi kujikwamua. Kama alivyosema sijui mambo ya VETA, sijui na nini. Hivyo vitu ni moja kwa moja wizara kama wizara inatakiwa iweke misingi, yani misingi ambayo iko clear kabisa, mimi nimetoka hapa na kwenda hapa kama kijana. Mimi ndo naona hivyo. Cha pili ambacho kinatakiwa kiwe direct kabisa, vijana wanatakiwa wawezeshwe. Sawa, mambo ni mengi, lakini kunatakiwa kuwe na kama ilivyokuwa sijui vikundi vya kuwawezesha kina mama, sijui kuwawezesha sijui watu wenye ulemavu, na vijana nao wanahitaji kuwezeshwa. Sio vijana wote ambao wanajiweza au wameajiriwa, vijana nao wanahitaji kuwezeshwa. Hivyo mimi ndo naona hivyo.
Sawa, utampatia maiki dadangu tuendelee pia kuzungumza naye hapa. Ni moja kati ya wanadada ama wanafunzi wa chuo kikuu ambao nawatazama sana, nimekuwa nikiwaona mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Swali langu litakuja kwa upande huo.
Vijana mnatumia majukwaa ya mitandao ya kijamii haswa kwenye kutengeneza maudhui ya aina mbalimbali. Nyinyi kama vijana mnatumia mitandao hiyo ya kijamii pia kuwasilisha changamoto zenu kwenye mamlaka husika ili kuona namna gani ambavyo zinaweza kuwasaidia kwenye zile changamoto zenu?
Okay. Kwa majina naitwa Esther Genes, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3. Kwa upande wangu vijana wanaotumia, nikiwemo miongoni mwa vijana ambao tunatumia mitandao ya kijamii, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine tunatumia but indirect. Kwa mfano labda unatengeneza maudhui ambayo wewe unafikisha taarifa katika mamlaka husika kwamba mimi nahitaji kitu fulani kifanyike, lakini kwa njia fulani, labda kwa njia ya kichekesho, kwa njia ya maigizo, kwa njia ya music, ili mradi itatuliwe. Na hilo swala ambalo linatakiwa kutatuliwa, kwanza kabisa sijafuatilia hiyo wizara ilivyoanzishwa, sijafuatilia sana kutaka kujua uongozi upoje, lakini ningependa kutoa mapendekezo kwamba wizara kama wizara, ndani ya wizara uongozi ungeanzia kwa vijana wenyewe, kwa sababu siku zote unapotaka kukitibu kitu lazima uingie kwenye husika hicho kitu na uwe unakifeel kabisa kwamba hichi kitu kinanihusisha mimi. Kwa hiyo tukisema wizara inaongozwa na vijana, lazima ni obvious watakuja kabisa watatatua shida ambazo zinawakumba hao vijana moja kwa moja, kuliko tukisema labda wizara inaongozwa na wazee. Ni kitu ambacho yule mtu hayupo ndani ya huo mfumo wa vijana, hayupo katika wahusika. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kukitimiza kinavyotakiwa kwa sababu yeye anakuwa hayupo ndani ya matatizo na changamoto zinazowafikia. Na hii mitandao ya kijamii pia ni sehemu kufikisha matatizo vizuri, kwa sababu ukizingatia wengi hawajaajiriwa na wanalalamika sana kuhusu ukosefu wa ajira. Na ukiangalia huko katika ajira, walioshikilia ajira ni watu ambao wapo wameenda na hawapo katika level za vijana. Yes, kwa hiyo inabidi wale wawape nafasi vijana kwa sababu washaona changamoto na nadhani wanaelewa kutokana na maudhui wanayotoa vijana mtandaoni. Wanaelewa na wanaona kwamba hapa vijana wanacholalamika ni kitu fulani na wanahitaji.
Sawa, tunaendelea pia kuyazungumza haya baada ya kuzitazama changamoto kadhaa ambazo zinawakumba vijana. Kwanza natamani kufahamu vijana mna uhuru kiasi gani wa kuzungumza hususan katika mambo mbalimbali yanahusiana na nyinyi moja kwa moja na mustakabali mzima wa taifa. Kama tulivyokubaliana kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa, mna uhuru wa kuzungumza na kuweza kuyasema yale ambayo pengine mnakuwa mnadhani kwa namna moja ama nyingine anaweza kulijenga taifa.
Asante, naitwa Richard Machibya, ni kijana wa Kitanzania. Kwa asilimia kubwa bado uhuru wa vijana kuzungumza bado umeminywa sana. Kwa hiyo hiyo inasababisha nini? Ni kutokuweza kuzifahamu na kuzitambua changamoto ambazo wanazipitia vijana. Amezungumza vizuri sana hapa Esther kwamba mfumo wa uongozi wa vijana unatakiwa uwe unawahusu vijana wenyewe. Na tunafahamu kwamba kila siku ujana unabadilika na unakuja na mambo mapya. Sio kijana wa miaka ya 70 ndiye ambaye atakuwa kijana wa mwaka 2000 au wa mwaka 2025. Zama zinabadilika. Kwa hiyo kwenye uongozi unapokuja kutuletea kiongozi ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 2000 hawezi akazijua shida zetu sisi za leo. Hiyo inakuwa ni kutwanga maji kwenye kinu. Lakini pia sambamba na hivyo nikihusianisha na swali lako ambalo umeweza kuniuliza, ili kuweza kutambua changamoto ambazo vijana wanazipitia. Tumeona Joel Nanauka, waziri wa vijana, amekuwa anafanya ziara zake kuweza kuzungumza moja kwa moja na vijana ili waweze kutoa maoni yao. Kwa hiyo ili kuweza kutibu swala hili, cha kwanza ni kuruhusu mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona Tanzania imekuwa hata hakuna uhuru sasa wa mitandao ya kijamii watu, kwa sababu Tanzania hatuna uwakilishi wa moja kwa moja ule kwamba kila mwananchi anaweza akatoa maoni yake, hapana. Kwa hiyo tunawafikiaje nyinyi viongozi wetu mitandao ya kijamii huko? Kwa hiyo inabidi tupewe uhuru wa kuweza kuzungumza kama anavyofanya mama yetu Dorothy Gwajima, moja kwa moja anazungumza na wananchi wake. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuzungumza na sisi kama hatuwezi kuwafikia moja kwa moja. Kwa hiyo mitandao ya kijamii inakuwa ni jukwaa mojawapo la sisi kuweza kufikisha maoni yetu. Lakini pia sambamba na hilo, kitu kingine niongezee kwamba si wizara ya vijana peke yake ambayo inaweza ikaweza kumudu kutatua shida za vijana, bali kuwepo kuna link ya hizi wizara zote, kwa sababu huwezi ukaja na wizara ya vijana peke yake kabla haujatibu shida kwenye wizara ya elimu, kama hujatibu shida kwenye wizara ya kilimo, haujatibu shida kwenye wizara ya uwekezaji.
Tunaona uwekezaji upo, lakini uwekezaji unaokuja hauwafevi vijana. Watu wanaleta mabonanza hapa ambayo kiasi kubwa yanakuja kuharibu tu vijana. Betting za kutosha ambazo zinakuja kuwaharibu vijana, wanakuwa waraibu wakubwa. Kwa hiyo mifumo iweke kwanza kwenye wizara nyingine zote, alafu ili kutengeneza misingi mizuri ambayo hata kijana ikianzishwa wizara ya vijana inakuwa ni kama basi tu kuwapushi vijana waendelee na shughuli nyingine. Lakini kuanzisha wizara ya vijana haiwezi ikawa tiba sahihi ya kuweza kuwasaidia vijana kama wizara nyingine bado hazijafanyiwa kazi na marekebisho ya kuweza kutibu hilo shida. Kwa mfano wizara yetu ya elimu, nimeona imekuja na mpango mkakati wa kwamba kutakuwa kuna mikondo miwili sekondari, kwamba watakuwepo watu wa amali pamoja na watu wa kawaida. Kwa hiyo hiyo inakwenda kutatua shida ya nini sasa? Ya ajira, kwa sababu kuna watu ambao watakuwa wamesoma elimu amali na wengine wamesoma elimu ya kawaida ambayo itawawezesha hata wanapomaliza shule basi wanaweza wakajishughulisha na shughuli nyingine ambazo bila kutegemea ajira kutoka serikalini. Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana. Tusitegemee hii ajira tu kwamba tunasema kuanzia kwa wizara ya vijana ndio itaweza kuwa suluhisho. La hasha. Lakini tujikite kwanza kwenye hizi wizara nyingine, tuzijengee misingi bora na wezeshi ambayo inaweza kuwasaidia vijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sawa. Wakati pia tunaendelea kuzungumza, vijana mmetajwa moja kwa moja kwenye vurugu zilizotokea Oktoba 29. Vijana pia mmetajwa kama tishio lililokuwepo Disemba 9 kuweza kufanya maandamano, japo tishio hilo halikuweza kufanikiwa. Unadhani kwa nini vijana haswa mnatajwa kwenye hili?
Shukrani sana. Mimi naitwa Omar Dare, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza kutoka Shule Kuu ya Uandishi wa Habari. Ni kweli kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari vya ndani na hata vya kimataifa, vijana tumekuwa tukitajwa kama sehemu kubwa ya yale vurugu au machafuko yaliyotokea siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi nchini Tanzania. Wanaharakati walioongoza masuala yale ya vurugu siku ya uchaguzi walilenga sana kuwatumia vijana, na unafahamu vijana ndo watu ambao ukitaka jambo lako lifanikiwe ni haraka sana kurespondi. Ukiangalia vijana wengi wapo kwenye mitandao ya kijamii na wanaharakati wengi waliokuwa wana pioneer hao masuala ya vurugu walikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo always hazira yao kubwa ilikuwa ni vijana wengi ambao ndo waliresponsi sana hilo swala la vurugu za siku ya uchaguzi ambao ilitokea tarehe 29.
Moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikidaiwa sana kwenye vurugu hilo, vuguvugu kubwa sana, wengi wametaja madai ya kusema wanahitaji katiba mpya, chaguzi huru na za haki, kukomeshwa kwa vitendo vya ufisadi pamoja na rushwa, lakini pia mambo ya utekaji.
Ndio.
Turejee kwenye katiba ambapo ndio mzizi mkuu inaonekana kuleta shida sana mara kadhaa. Vijana mnafuatilia katiba ya nchi yenu, yani mnaisoma na kujua vitu gani ambavyo pengine hamvitaki, ama ni ndo zile rapsha na hamsha hamsha tu kwamba bwana hatutaki, tunataka katiba. Je, hii katiba ya zamani mnaifahamu kwa undani?
Tatizo linaanzia hapo. Vijana wengi hawafuatilii masuala ya katiba, wanakaa tu kwenye mitandao ya kijamii, wanamsikiliza mwanaharakati fulani amesema hivi, basi wanajua labda kifungu hicho kinasema hivi. Kumbe tu ni vile mtu ametoa maoni yake, amezungumza kwa mujibu wa mtazamo wake. Kwa ndio maana ukirejea hotuba ya Mheshimiwa Rais ya siku analifungua bunge la 13, aliwataka sana vijana kujifunza masuala ya kisiasa na kuona mienendo ya kisiasa. Ndo akatumia mfano akasema, unaona kijana anasema katiba mpya, katiba mpya. Lakini ukimchomoa ukampeleka pembeni, ukamwambia haya katiba ni hii hapa, kipengele kipi kirekebishwe, hajui. Kwa hiyo wengi tunakuwa tu tunafuata influence za watu kwa sababu tu wanataka jambo fulani lifanikiwe. Lakini lingine ni kwamba vijana sasa, ili tuweze kuondokana na hayo maswala, tunatakiwa tujengewe elimu ya kutambua mambo kisiasa, yani kuchambua jambo. Huyu amezungumza hili, je, ni la kweli? Je, hilo lina ushahidi kiasi gani? Kwa mfano, umemsikiliza mwanaharakati fulani amesema Tanzania hakuna uhuru wa kikatiba, labda katiba yetu ni mbovu. Wewe kijana, bila shaka usiishie tu kumsikiliza yeye, nenda kapitie katiba, angalia hichi kipengele kina shida gani, ni njia zipi zitatumika kukiondoa. Mfano, tulikuwa tunataka katiba mpya vijana ambao wamefanya vurugu, si ndio? Je, ukifanya vurugu ndo katiba mpya inakuja? Naomba ninukuu maneno ya Mheshimiwa Rais wakati anazungumza na wazee wa Dar es Salaam. Alisema kwamba katiba ni jambo la muda mrefu. Alipoingia madarakani mwaka 2021 alianzisha tume ya haki jinai na masuala ya usuluhishaji, akaanzisha zile 4R kwa ajili ya maridhiano. Moja kati ya mikakati na malengo ya muda mrefu ni katiba mpya. Jambo alisema kama atamaliza ile awamu ya kwanza, awamu ya pili sasa ianze mchakato wa katiba mpya. Sasa mimi swali langu kwa vijana, au niwaachie tu tafakuri fupi kidogo.
Ukifanya vurugu, ukachoma vituo vya mwendokasi, ukaenda ukaharibu airport, ukaparalyze uchumi wa nchi yako, unadhani hata kama utafanikiwa kupindua serikali iliyopo, huyu atakayekuja ataanza na katiba mpya au ataanza kutibu yale mloharibu?
Sawa, ni tafakuri ambayo umewaachia vijana. Mkabidhi Mike Yahya Lissu. Natamani pia nimuulize kwenye hili.
Aye.
Hoja zimetolewa na my brother pale, anazungumza kwamba vijana wanafanya vurugu, wengi wao wameenda wameharibu miundombinu ya nchi na ni kama vile waliparalyze uchumi wa nchi.
Ndio. Ndio. Aye.
Vijana, kwa nini mnalipwa pesa kuharibu nchi yenu? Tuanzie hapo, kwa sababu hili ndio swala ambalo pia limekuwa likizungumzwa. Vijana mmelipwa pesa kuiharibu nchi yenu. Tuanzie hapo.
Kwanza niseme tu shukrani sana, na swali lako ni zuri, lakini pia lina mrengo mpana kuhakikisha kila mtu anaweza kuelewa. Kwanza kabisa sijaona ushahidi wa kimaandishi ama wa miamala ambayo vijana wamelipwa kwa ajili ya kuharibu nchi yao. Na hata ukimfuata kila Mtanzania, kijana mmoja mmoja, hakuna ambaye atakuhakikishia kwamba mimi naweza nikaiharibu nchi yangu. Mimi ndiye ambaye inabidi nitumie maji, inabidi nisafiri. Yaani mimi sitokuwa leo radhi kwamba nichukue let's say bodaboda kutoka Makumbusho mpaka Shekilango kwa shilingi 30,000, kisa nilichoma sheli ya mafuta, then mafuta yakapanda bei, alafu vyombo vya usafiri tunasema nauli zikapanda. Hakuna kijana ambaye anaweza akafikiria hilo jambo then akaona bado ni sahihi kwake. Ni lazima tutambue mzizi. Mimi huwa nina kauli na utaratibu mmoja wa kuacha kulizungumza jambo ama kuliangalia jambo pale ambapo limetoa matokeo fulani. Ni lazima tuwe na utaratibu wa kuangalia ni wapi tukio ama ni wapi hili tatizo lilianzia. Pale ndipo penye tatizo. Kwamba kama mtu anatengeneza jambo, anatengeneza kwa lengo gani, ili amnufaishe nani, na malengo yake ni yapi baada ya kulitengeneza hilo jambo lake. Kama kuna mtu mwingine ana nguvu sana, kama kuna mtu ana nguvu kuwashawishi vijana, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina nguvu kubwa sana ya kuhakikisha inawashawishi vijana wake. Kwa sababu huwezi ukaniambia leo kwamba vijana wanaoishi nitolee tu mfano mdogo kwako Amani, kwamba wewe una familia yako, una mke wako let's say na watoto wako. Wewe unakuwaje na huna uwezo wa kuwashawishi watoto wako wakakusikiliza? Atokee mtu baki kama mimi ambaye sikujui wewe, sijui historia yako, then nije nishawishi watoto wako na wao watoto wako na familia yako ikakubali kuniunga mkono mimi.
Turudi kwenye msingi mzima kwamba sasa kama sio hayo yote ambayo uliyazungumza yalisababisha vijana hawa wakafanya vurugu wakaiharibu nchi yao, nini haswa chanzo cha yote haya yaliyotokea?
Ni kwa naam. Ndio. Chanzo kikubwa cha haya yote nafikiri ni kitu cha kwanza kabisa ndo tuje kwenye kutambua chanzo cha haya yote. Amezungumza vizuri my brother pale kuhusiana na katiba mpya. Kwanza inabidi iwepo katiba mpya. Tunaposema katiba mpya ni kwamba katiba inayozingatia matakwa halisi ya kila Mtanzania. Kwamba mimi ni the son of peasant, babangu ni mkulima. Inabidi ile katiba mpya inayokuja izingatie mahitaji na matatizo ya wakulima ili ikayatatue. Izingatie mahitaji ya vijana, iwasikilize vijana wanataka nini kwenye katiba yao mpya. Izingatie mipango miji ambayo itawezesha kwamba barabara ziwe zinapitika, then wakulima waweze kusafirisha mazao yao yafike sehemu salama. Serikali itengeneze mazingira ya soko ambalo watu watakuwa wana uwezo wa kuendesha biashara zao. Kwa hiyo kwenye katiba mpya ndiyo kiini tunasema, kwa mfano Waislamu wana kitabu chao Qur'ani tukufu, then Wakristo wana Bible, ambayo hii ndo msingi, imebeba kila kitu kwa ajili ya miongozo ya imani zao. Lakini pia katiba ndiyo msingi wa kila kitu kwenye taifa. Mule inabidi tupate kwamba vijana inabidi wafanyiwe kipi, wazee inabidi wafanyiwe kipi, wizara zote madini yapatikane vipi, yafanye kipi kwa lengo la nani, lakini pia kwa ajili ya kumnufaisha nani. Katiba ndiyo msingi wa haya yote tunayozungumza. Na inawezekana shida kubwa ilianzia kwenye katiba. Na hatupaswi kuanza kumlaumu mtu mmoja, tunapaswa tujilaumu kama taifa. Kila mtu alichukue kama ni la kwake kwa ajili ya kuhakikisha tunalitibu. Na hatuwezi kutibu tatizo kama hatujakubali kwamba tuna tatizo. Yaani utaratibu wa kuanza kudanganyana kwamba hichi hakipo, hichi hakipo, hichi hakipo, kumbe kipo, ndipo ambapo hatuwezi tukalitatua tatizo. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kukubaliana kwamba tuna shida.
Kwamba tuna shida.
Tuna shida. Hebu tuishie hapo kwanza, wakati ambao mimi nitakuwa nikizungumza na mtazamaji wangu hapa. Mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media, na kukumbusha hii ni Sauti ya Jamii. Leo nimepata nafasi ya kuweza kufika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuzungumza hapa na wanazuoni, wana wa ilmu, watu ambao pia wanachukua hapa shahada, mambo ya stashahada yote yanachukuliwa hapa ya masuala mazima ya uandishi wa habari. Wanapikwa hapa waandishi wa habari kama mimi Salumu Amani. Tutaendelea kujadili mambo kadhaa. Tunaangalia haswa maana maisha halisi na hali halisi ya vijana, lakini pia namna ambavyo wizara mpya inakwenda kuwafikia vijana hawa. Nahamia bado tena kwenye upande wa mitandao ya kijamii ambako huku ndiko mavuguvugu makubwa yalianzia. Unadhani serikali inakuwa ikichukua hatua mara kadhaa, imekuwa ikizuia mitandao ya kijamii kutumika mara baada ya kuona kama kuna ushawishi ama vuguvugu fulani la vurugu zinataka kutokea na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii, inakuathiri vipi hii, lakini pia inakusaidia vipi kama serikali inazuia baadhi ya mitandao, inafungia baadhi ya mitandao ya kijamii, kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii kijana?
Asante. Kwa upande wangu nikiwa kama mtumiaji wa mitandao ya kijamii, lakini nielezee kwa upande wangu kwamba mimi natumia mitandao ya kijamii sana sana kwa ajili ya burudani mara nyingi, kwa ajili ya elimu ya vitu fulani na kwa ajili ya mambo mengine. Lakini nikiongelea kwa upande wa serikali ikizuia inaniathiri vipi? Kwa mimi inaniathiri kidogo sana, lakini nikija kujibia kwa wenzangu, mara nyingi wanasema, kuna msemo unasema huwezi kujisaidia unapolala kwa sababu wewe mwenyewe ndio utakaye kuja kusafisha, ndio utakaye kuja kupata shida. Kama serikali inaamini mitandao ya kijamii ndio sehemu ambayo ina ushawishi mkubwa wa vijana kufanya hayo mambo, na kweli kuna uongo katika hayo mambo, mimi naona ni kweli inafanya sahihi kuzuia, inaweza ikasaidia kuepusha hiyo mivurugano na nini. Lakini kama kuna ukweli wa hayo mambo ambayo yanafanyika, alafu inazima hiyo mitandao, inaathiri kwa upande mwingine maendeleo yetu, kwa sababu tunachohitaji ni kujenga na sio kubomoa. Kwa hiyo kuzuia watu kuto kuhamasishana katika maamuzi ya kisiasa inaweza kaathiri pia katika maendeleo ya nchi, na hiyo kitu pia inapelekea pia kabisa kwenda kusababisha mivuko, kwa sababu kwa nini unazuia hicho kitu kama kweli kina ukweli ndani yake? Kiache kisemwe, kiache kifanyike na watu wafanye maamuzi ya kisiasa. Lakini kama kina uongo, ni sahihi kuzuia na unatumia njia sahihi za kuzuia na sio kutumia nguvu zaidi.
Sawa, Farhia. Tuna aina ya vijana hususan wa kike na wa kiume, lakini tuwazungumze hasa wa kike ambao wanatumia mitandao ya kijamii, na sasa hivi kumekuwa na usemekano na yani, hii ni tetesi kwamba kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa maadili kwa vijana katika mitandao ya kijamii, hali inayosababisha ama iliyopelekea serikali kufungia baadhi ya mitandao ya kijamii ikiwepo TikTok pamoja na Twitter, kwamba kule kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Hili lina ukweli kiasi gani? Kwa sababu nafahamu wewe ni kijana pia ambaye unatumia mitandao hii ya kijamii.
Mimi kama kijana ninaitumia mtandao wa kijamii, kwanza siwezi kukataa kwamba mitandao watu hawaharibiki kimaadili kwenye mtandao, nitakuwa nakosea. Siku hizi kuna content ambazo we mwenyewe ukiangalia unaona hii content sio, siwezi hata kuiangalia nikiwa na mzazi wangu. Yaani huo ni uhalisia kwenye hiyo hiyo mitandao ya kijamii. Na sio tu vijana wanakuwa affected, vijana mpaka watoto sasa hivi. Maana sasa hivi tuko kwenye kizazi ambacho mzazi kumpa mtoto simu, kwa hiyo mtoto anaanza kuharibikiwa akiwa mtoto mpaka akishakuwa kijana anaharibikiwa. Kwa upande wa vijana tuseme sijui ni wasichana sijui wa kike, wao wako affected zaidi. Tunaiga mavazi ambayo si sawa, tunaiga mambo ambayo mtu yoyote akiangalia mwenyewe anaona hapa si sawa. Yaani Tanzania sasa hivi kimaadili sio Tanzania iliyokuwa miaka ya nyuma. Serikali kuingilia kati wanafanya sawa, lakini kunatakiwa kuwe na misingi ambayo ukifanya hivi matokeo yake ni haya. Serikali yenyewe inatakiwa ione kwamba content zinazorushwa na TikTok, Instagram au chochote zina affect utamaduni wetu, zina affect yani tuseme nini, tuseme maadili yetu. Kunatakiwa kuwe na misingi, kuwe na njia ambayo mtu akiingia anaweza kuaccess content fulani.
Zengine hawezi kuaccess. Mtu ambaye anashare kama ilivyokuwa sasa hivi, nadhani sijui vyombo vya usalama vina namba nahisi ni ya kila mtu. Kwa hiyo utaratibu uwepo. Mimi nikishare content ambayo haina maadili niweze kuchukuliwa hatua huko huko, au niwe siwezi kuishare ile content kwa mtu mwingine. Ndo utaratibu huo ukiwepo, nadhani tutakuwa tuna solve hili tatizo.
Sawa, my brother, unaiona Wizara ya Vijana, Wizara ya Maendeleo na Vijana, Maendeleo ya Vijana chini ya Waziri Joel Nanauka, unaiona ikifanikiwa kutatua changamoto za vijana?
Ndiyo, naiona ikifanikiwa kutatua changamoto za vijana kwa kiasi kikubwa. Ukirejelea nyuma historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka pale tulipopata uhuru kwa Tanzania bara tulipata uhuru 1961, lakini kwa wenzetu wa Zanzibar ilikuwa ni 1964. Sasa tukimeji kwa pamoja tuanzie 1964, Tanzania ilikuwa ikishughulikia masuala ya vijana kama kitengo kidogo tu ndani ya serikali. Tukiangalia historia ya mwaka 1989 mpaka 1990 chini ya Rais Mwinyi, vijana, masuala ya vijana yalianza kuingizwa kwenye wizara rasmi, lakini kama tu kitengo ndani ya wizara. Kwa mfano kule kulikuwa na wizara ya masuala ya kazi, vijana na michezo. Kwa hiyo hatukuwa na wizara inayoshughulikia masuala ya vijana direct. Mwaka 2006 pia tulikuwa na wizara inayoshughulikia masuala ya vijana, maendeleo na ajira. Lakini mwaka 2015 tulianza, bado tulikuwa tunaweka masuala ya vijana ndani ya wizara kubwa ambayo inashughulikia masuala makubwa. Mwaka huu tarehe 14 mwezi Novemba 2025, Tanzania imejiandikia historia yake mpya chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeanzisha wizara ya vijana kamili itakayoshughulikia masuala ya vijana, ikiwa ni pamoja na kutunga sera za vijana, kuangalia changamoto za vijana na kuangalia mustakabali wa vijana. Kwa hiyo kuundwa kwa wizara hii sasa kutakwenda kukipatia au kuyapatia masuala ya vijana kipaumbele. Ukirejelea kama nilivyozungumzia masuala ya vijana ilikuwa inachukuliwa tu sehemu ndogo ndani ya wizara. Sasa tuna wizara kamili ya vijana. Kwa hiyo kutakuwa na bajeti ya masuala ya vijana, kutakuwa na sera zinazohusu 50. Bila shaka kutaundwa namna gani sasa mwaka 2050 vijana wa Kitanzania washughulikiwe yapi, yapi yafanyike na mustakabali upi utumike ili kuleta maendeleo. Kwa mimi naona kwamba wizara hii itakuwa mwarobaini na komesho la changamoto za vijana.
Sawa, Richard Machibya, maneno yako, mapendekezo yako kadhaa kama matatu hivi kwa wizara mpya ya vijana ambayo imeundwa. Tupe mapendekezo matatu ambayo nadhani hayo kama serikali itasimama nayo basi itakuwa imeweza kusaidia ama kutatua changamoto za vijana kwa kiasi kikubwa. Mapendekezo matatu.
Mi pendekezo la kwanza ni kwanza vijana wapewe uhuru wa kuzungumza kwenye hiyo wizara, lakini pia wapewe nafasi ya kushiriki na kushirikishwa yale yote ambayo yanafanyika. Sio mchakato wa kwenda kuchukua maoni unazunguka kama anavyofanya saizi alafu baadaye hayafanyiwi kazi, inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo ushirikishwaji wa yale ambayo yanafanyika na hayafanyiwi kazi pia inabidi yahusike. Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nakiomba kwa serikali, teknolojia iache ifanye kazi yake kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu vijana wengi sasa wamejiajiri kupitia mitandao. Wewe ni mchezaji, umewekeza kwenye forex. Kuna watu ambao wamewekeza huko kwenye nalia. Sasa unavyofanya collapse of internet wanapoteza vitu vingi sana kule. Kwa hiyo teknolojia iachwe ifanye kazi yake. Masuala ya kwanza kuzimia mitandao unawakosesha ajira vijana wengi. Ndio hao tena sasa wanaanza kulalaumu tena, ajira hivi na hivi. Sasa kama unazima mitandao vijana wataenda kula wapi? Ambao ndio hao saizi wamejiwekeza zaidi kwenye nalia. Kama umeshindwa kusolve tatizo la ajira serikalini, basi acha teknolojia iweze kufanya kazi yake. Lakini pia serikali iwe ina mifumo wezeshi ambayo inaweza ikawasaidia vijana kwa namna moja ama nyingine. Nilizungumzia swala la wizara zote zitengenezwe hizi ambazo zinaona zina faida kwa vijana: kilimo, uwekezaji na biashara, wizara ya elimu, zote hizi zifanyiwe marekebisho ya haraka sana ili ziendane sambamba na hii wizara ya vijana. Kuanzishwa kwa wizara ya vijana sio ni fahari tu kwamba tumeanzisha ili kuwapoza vijana kwa kipindi cha saa hizi, lakini tuangalie hizo wizara nyingine kwanza ambazo zinalandana na vijana. Je, zinaweza zikashirikiana na wizara ya vijana kuweza kutibu matatizo? Sio unaanzisha wizara ya vijana ili tuna wizara ya vijana lakini ambayo haiwezi kufanya kazi ya kuweza kuwatetea vijana. Wizara ya vijana peke yake haiwezi kuanzisha si mashamba ya vijana, haiwezi kuanzisha si mifumo ya ajira kwa vijana, mpaka kwanza tutengeneze hizi wizara nyingine. Kwa hiyo serikali naiomba itengeneze mifumo mizuri kwa ajili ya vijana.
Sawa. Bana, ukiniuliza nazungumza kutokea wapi, nitakwambia nazungumza kutoka Mikocheni B ilipo Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini ukiniuliza nazungumza na kina nani, nitakwambia nawazungumza na waandishi wa habari, wanafunzi kutokea shule hiyo hiyo ya waandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Walikuwa watano tu, lakini kama milioni 5 wametoa madini ambayo kiukweli kwa namna moja ama nyingine anaweza kukuhakikishia kwamba unapata kila ambacho unastahili kukipata kama mfuatiliaji na mtazamaji wa Cawabe Media. Tulikuwa hapa tukijadili mambo kadha wa kadha. Alikuwepo hapa Yahya Lisu, wenyewe wanamuita Puti, alikuwepo Richard Machibya, mwenyekiti pia wa shule hii, alikuwepo mwanadada hapa Farhia, lakini pia Esther na my brother pale, ulisema unaitwa nani vile? Omari. Ya. Kwa tulikuwa na watu watano hivi na mimi naitwa Salumu Amani. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Nakukumbusha kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, lakini pia TikTok kwa jina lile lile la Cawabe Media, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hapo YouTube ya Cawabe Media. Hadi wakati mwingine, kutokea sasa mimi sina la ziada. Bye bye.